Karibu tena ndugu mtazamaji wa Micky Mastory Online TV. Pia nipende kukushukuru wewe ambaye umekuwa pamoja nasi na kufuatilia habari zetu, na nikushukuru wewe ambaye umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu. Endelea kufurahia na kupata habari zetu. Na nipende tu kusema wewe ambaye bado hujasubscribe na unatizama video hii, basi hujachelewa, naomba ubonyeze hilo neno hapo chini liloandikwa subscribe au kwa Kiswahili fuatilia. Utabonyeza hilo neno alafu utabonyeza alama ya kengele hapo pembeni ili uwe wa kwanza kupata habari zetu na kufurahia habari zetu. Hivi karibuni timu ya Simba Sports Club imefanya mkutano wake na waandishi wa habari, ambao mkutano huo ulikuwa ukizungumzia mechi wanaokwenda kuicheza na mtani wao, yani mechi ya nusu fainali ya ngao ya jamii. Kocha Fadlu alipata nafasi ya kuongea na waandishi wa habari pia, lakini kocha Fadlu akipindi katika mkutano huo alifanikiwa kukutana na kocha wa Yanga Miguel Angel Gamondi. Walisalimiana na wakafanikiwa kubadilishana maneno mawili matatu, na kila mmoja aliongea ya kwake ya moyoni. Lakini katika mkutano huo wa waandishi wa habari, kocha Fadlu alifanikiwa kuongea jinsi gani timu yake imejipanga, na aliwaambia tu na kuondoa hofu mashabiki wa Simba kuwa timu hiyo imejiandaa vizuri na wanatumaini kupata matokeo mazuri. Na kocha Fadlu alifanikiwa kusema katika interview hiyo, aliongea maneno haya yafuatayo. Alisema kwamba tunaichukulia mechi hii ni kama mechi nyingine, tunauhitaji kushinda ili kuanza msimu vizuri kwa kulileta kombe hili. Nina uzoefu wa michezo mikubwa ya dabi. Ukiangalia timu yetu ni mpya, tutakuja na mbinu mpya tofauti, tutahakikisha tunapata matokeo mazuri. Aliongea haya kocha huyu wa Simba Fadlu Davids. Lakini pia waandishi wa habari walifanikiwa kuzungumza maneno mawili matatu na captain wa kikosi cha timu ya Simba Sports Club Mohamed Hussein, naye alisema mambo yafuatayo. Alisema kulingana na maandalizi tuliyoyafanya, timu yetu imeimarika zaidi, ila tunaamini tunakwenda kukutana na timu yenye wachezaji wazuri. Utakuwa mchezo wenye ushindani, ila malengo yetu ni kupata ushindi kesho. Interview hii ya naweza nikasema ni mahojiano haya ya waandishi wa habari na wachezaji wa Simba na benchi zima la Simba yalikwenda vizuri, na Simba wamesema wamejipanga na wako tayari kupata ushindi na watapambana kupata ushindi kwenye mchezo huu wa nusu fainali watakaocheza na mtani Yanga pale katika dimba la Benjamin Mkapa utakaopigwa saa 1 kamili usiku. Bwana, endelea kufuatilia YouTube channel yetu Micky Master Online TV. Nipende kukushukuru, endelea kuwa pamoja nasi.
No, when I went there, we leave already.
That's gone. All the best.